Kuna jambo katika maisha pia ni muhimu sana. Usikubali jamii ama mtu fulani akakukatia tamaa katika maisha ama akaanza kuudharau utu wako, kwa sababu anapokuwa anaudharau utu wako, anapokuwa anadharau maisha yako, yeye binafsi hatambui agano lako wewe na Mungu, kwa sababu yeye hayupo pamoja na Mungu. Wewe ndio unamjua Mungu wako yukoje na maisha yako yakoje. Kwa anapotaka kukudharau ama kukuletea dharau ya utu wako, wewe mwambie haujui agano langu na Mungu, hajui agano lililoagana wewe na Mungu, kwa sababu Mungu yawezekana akabadilisha hatima ya maisha yako, akalibadilisha jina lako, kwa sababu hakuna ambaye alitegemea Abraham angebadilishwa jina kuitwa Ibrahim. Ili Mungu aweze kutembea na wewe, sikiliza hichi kitu, ili Mungu aweze kutembea na wewe katika jambo lolote ile, ili uweze kutembea katika njia zake, anaanza kulibadilisha jina lako, anaanza kubadilisha umbile wa jina lako. Uwezo wa ndani kwako unabadilika. Ukishabadilika uwezo wa ndani, unaanza kujiona kwamba mimi nilikuwa mtu fulani, sasa hivi naitwa mtu fulani. Kwa hiyo ninaanza kutembea na Mungu kwa hatua nyingine. Ukiangalia katika Biblia ile Daniel 6, wale mkuu wa matoashi akawapa majina. Alimwita Daniel Belteshaza, na Anania akamwita Shadrach, na Mishael akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Maana yake nini? Wale walibadilishwa jina waweze kuendana na miungu. Kwa kumbe kuna sehemu, kwenye sehemu yoyote kuna nguvu ndani ya jina. Jina lako linabeba kitu ambacho uko nacho ndani yako. Kwa hiyo walipobadilishwa jina uweze kuendana na miungu ya mahali pale. Kwa hata wewe mtu asikukatie tamaa, kwa sababu Mungu ametangaza kulibadilisha jina lako mwaka huu. Ametangaza kulibadilisha jina lako saa hii ili wewe ubadilishwe, ili mtu yeyote asiudharau utu wako. Haleluya.